Na hivyo unavyoniona nina mimba yako ya miezi 5. Sasa basi, hapa ndo nimeshafika, siondoki baba.
Mtawa, mbona umenikurupua usiku usiku? Vipi, kuna shida?
Sikia Shenzo, nina kipengele, yani bonge moja la soo. Fanya vyovyote uwezavyo unisaidie.
Unajua unanitia wasiwasi. Umeua?
Kaka, bora ningekuwa nimeua ningekimbia. Yaani mimi nimeoa, nina mke huko Mkuranga. Baada ya maisha magumu nikakimbilia town kuja kufosi. Sasa nilipokuja huku nimekutana na Amara. Ndo kama hivyo sasa.
Kumbe una mke kaka?
Acha basi. Sasa sikia, fanya umchukue umpeleke kule kwako, afu wewe uje kutulale. Maana Amara akimkuta itakuwa jau.
Kumbe kuna Amara. Ama kweli kauli inayosema wanaume wote ni mbwa, leo ndo nimeithibitisha, na nasema kwa sauti kubwa, wanaume wote ni mbwa. Alafu wewe ni jibwa koko la mtaani ambaye hauriziki na chakula cha kwenye bakuli, unaokota mpaka vya chini. Naamka usiku na kuombea dua, mchana na kunyanyulia mikono yangu kuombea baraka ili ufanikiwe mume wangu. Lakini kumbe mwenzangu unaombea nife ili uenjoy na wanawake zako mjini.
Kaka, mimi ngoja nikuache. Ngoja nikuachie msala wako.
Please, naomba turudi tukaongelee ndani mke wangu.
Amala, jina lako linanipa maisha. Kila kicheko chako moyo wangu kinachuma. Macho yako kama nyota za usiku, na kufikiria sina nguvu ya kuacha. Sauti yako ni nyimbo ya furaha, maneno yako chemchemi ya tamaa ya dua yako, kila pumzi yako inanifanya niwe chini ya mapenzi yako. Amala, nguvu ya mapenzi yako imenipiga, siwezi kujikomboa. Violini nalia, moyo wangu unacheka na kulia. Amala, wewe ni nguvu yangu.
Amala, what are you doing now? Are you serious?
Karibu sana kaka, lakini ujio wako ni kama umetusurprise hivi, kwa sababu hukutoa taarifa kabisa kwamba leo unakuja.
Amala, nifate.
My boyfriend. Amala, nguvu ya mapenzi yako imenipiga, siwezi kujikomboa. Violini nalia, moyo wangu unacheka na kulia. Amala, wewe ni nguvu yangu, mpenzi wa milele. Unapokuwa mbali, dunia inakuwa tupu, hakuna rangi, hakuna mwanga wa kutosha.
Amala, mbona umejirahisisha namna hiyo? Sikutarajia kukukuta katika situation kama ile kabisa.
Chika, kama huu mchezo ni wewe mwenyewe ndio umeupanga. Sasa nashangaa wivu wa nini?
Amala, usitaki kuniambia tayari umeshamlambisha asali Mobi?
Pole sana Chika. Kama kazi yako ni tayari nimeshaifanya. Mobi ameshamsahau Adela na akili yake yote ipo kwa Amara. Cha msingi na wewe msahau tu Amara na akili yako irudi kwa Adela. Hebu muache Mobi awe na amani sasa. Halafu mkeo hayupo, ameondoka na hatujui wapi ameenda. Kwa hiyo ni vyema ungelifuatilia hili kwa sasa.
Umenikosea sana Amala. Lengo langu lilikuwa nahitaji uweze kumteka kihisia tu Mobi na sio kulala naye. Samahani Amala, kumetokea kitu gani mpaka Adela kuweza kuondoka? Au umepigana?
Hilo swali muulize mdogo wako au anko wako, watakujibu, ila mimi sijui.
Kuwa kimya, ulinichekea, kumbe ulikuwa unalia ndani.
Ama kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Da,
Sema ningekukumbatia zaidi. Sasa umeenda, umebeba kila kitu changu.
Kuandikia ujumbe huu kwa maumivu makubwa sana. Sikufichi, nilikuamini nikakupenda kwa moyo wangu wote. Tena kuitoa mimba hii nikaanza ukurasa mpya.
Bila kusema, barua tu. Nilipoamka asubuhi, kitanda baridi, harufu yako bado ipo, lakini moyo wangu uko chini. Nimeita jina lako, kimya kikajibu.
Najua unafahamu kwa tumboni mwangu kuna mimba yako,
Una karatasi, machozi yakaanza kunidondoka. Uliniandikia samahani, siwezi tena.
lakini leo nimegundua kuna mwanamke mwingine.
Ulisema umechoka na maisha ya maumivu, lakini kuniambia ulikuwa na nini moyoni. Nilikuuliza mara nyingi,
Nakuomba usinitafute kwa sababu nafahamu unampenda uliye naye kwa sasa. Kweli Mtawa, umenivunja moyo wangu kabisa.
ulikuwa kimya, ulinichekea, kumbe ulikuwa unalia ndani. Ningejua kwa nini dunia ni ya maumivu. My boyfriend. Ooh, my boyfriend. Ooh, my boyfriend. Ooh, my boyfriend. Nikaangalia nyuma, kila hatua ya maisha yangu. Jeraha la kiume nililitia mjini, sasa linarudi nyumbani. Lakini giza limechukua furaha, moyo wangu ukiwa mchanga. Hii hadithi ya mapenzi haya hurumi, hakuna huruma.